Biblia inasema mstari wa 3, hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya.
Listen. Hata malaika tunaambiwa ya kwamba itahukumiwa na nani? Nani anahukumu malaika? Unaweza malaika, sikia wewe, hujui kazi ulitumwa kwangu. Unaweza kuwa hata uko na lawyer. Lawyer wako asipokusafu venye unataka, unaendelea kukaa na yeye. Unamwambia nini? Wengine wenu mko mahali mna malaika wasembe. Na kama hata waliombwa na adui wako. Ni hatari sana kuwa na lawyer ambaye anakulanga na adui wako. Ukienda anakwambia tutashinda tu, angusha 500. Tutashinda na hata shughuliki. Na ndio unaona maaskari ndio watolewe mahali hapa. Nikitoa tu hiki kikundi hapa niseme askari fulani atoke wapi? Atafanya nini? Nani anakomandi atoke? Haitoki juu, chini. Ndio inaamrisha fanya nini? Maana tusawa vizuri. Hata wewe unaweza amrisha hata malaika, mwaka huu nimepitia hali ngumu sana. Ni kama malaika wangu hamjui kazi. Nimewafuta, endeni. Baba leta wengine. Wataenda. Mtaenda utatumia wengine. Mbona Mungu anang'ang'ana na mtoto kila wakati na aponi? Malaika wenye mnamshughulikia nimewafuta, Baba leta wengine. Hao waende wakae huko kando, nipatie wengine waingie kwa ofisi. Hana mchezo. Na wenye wanakuja mjue mnakuja kazi. Hamkuji kuchekacheka hapa. Inua mikono katika jina la Yesu. Nataka usonge hapa mbele. I want us to pray this prayer katika jina la Yesu Kristo. Nataka uombe ombi la kwamba I'm receiving a sword to fight. I'm receiving my Father God. Ninapokea pingu ya vita katika jina la Yesu, na ninapokea kinywa cha kuhukumu vitu. Ninaanza kuhukumu maadui zangu, ninaanza kuhukumu waganga walioniroga, kila aliyeniroga katika jina la Yesu. Ninaanza kuhukumu kwa damu ya mwanakondoo ya kwamba hatafaulu. Nataka uanze kuongea maneno kwa watu ambao wameroga jamii yako, uambie mliniroga, pia na nyinyi hamtafaulu. Natangaza ndoa zenu hazitafaulu, natangaza maisha yenu haitafaulu. Wote walionitokea ili ya kwamba mniangamishe, ninawaangamisha kwa damu ya Yesu. Ninaangamisha utawala wenu, ninaangamisha nguvu zenu, ninaangamisha mamlaka yenu, ninaangamisha utawala wenu kupitia kwa damu ya Yesu. Ninapiga mipango zenu dakika hii ya kwamba hazitanawiri by the blood of Jesus. Nataka uinue mikono zako mbele ya Mungu, anza kuachilia judgment, anza kuachilia judgment. Nataka umwambie Baba, kila aliyeshughulikia kuanguka kwangu, kila aliyeshughulikia maisha yangu kuzama, kila anayeshughulikia kuzama kwa kanisa hili, katika jina la Yesu, mahali popote amekaa, ninatangaza amelaaniwa, kazi yake imelaaniwa, jamii yake imelaaniwa, nyumba yake imelaaniwa, madhabahu yake imelaaniwa, matao yake imelaaniwa, mbuzi zake zimelaaniwa, shamba zake zimelaaniwa. Yoyote ananiinukia, yoyote ananiwinda, yoyote huongea kwangu mabaya, katika jina la Yesu ninatabiri majira haya, shughuli zake zote ninazinyamazisha, chochote huwa anafanya ninakinyamazisha, chochote huwa anagusa ninakinyamazisha, maisha yake majira haya ninainyamazisha, ninamshika dakika hii katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, katika jina la Yesu, nanyamazisha Baba rehema yenu Yesu, waliosimama kinyume nasi kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ulisemavyo neno lako Bwana kwa wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana majeshi shetani Bwana, to accuse charge katika jina la Yesu.
Wale watu ambao mwana wa Mungu hawalionei huruma kwa damu ya mwanakondoo, ninawainukia saa hii watu ambao hawana roho ya Kristo, watu ambao hawana roho ya upendo ndani ya maishani mwao, wamebeba chuki usiku na mchana.
Sitaogopa Bwana, natoa hukumu hii kwa jina la Yesu.
Kuanzia majira haya maishani mwangu, nyumbani penye ninakaa, wote wenye chuki wanaonihangaisha usiku na mchana, nikijaribu kuinuka wananizuilia.
Natoa hukumu Bwana juu yao hizi walionihangaisha, wale ambao wamesimama Baba kutesa watu kwenye mji wako. Roho Mtakatifu, umekataa ya kwamba tusiwapeleke Bwana mbele, tusiwapeleke nje ya kanisa.
Dakika sasa ninawalaani sasa, ninawarudisha chini, ninawatolea hukumu katika jina la Yesu, nawatolea hukumu, yani jamii zao, mateso walionitesa Rudia hiyo uchawi walioitumia inawarudia, hizo pingu sasa zinawarudia katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, tuwahukumu tukiwa hapa kanisani. Ninanena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, my Father, My Father, ninatangaza Simba wa kabila la Yuda, mfalme mwema, Jehova El Shaddai, Roho wa Bwana Jehova Shama, una Satana mabwana, tunatoa hukumu Jehova, natoa hukumu Simba wa Yuda, natoa hukumu Baba, kinyume na wao wote ambao Baba wamesimama kwa ajili ya uchawi, waliosimama kwa ajili ya kuona, waliosimama kwa ajili ya nina Bwana majeshi, nasimama kinyume na wao.
Ninawatolea hukumu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya ushindi, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya uwezo, kwa nguvu za Mungu, wote walionitesa kupitia kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, ninawaangusha leo. Roho ya waganga ninawalipua, ninawafyeka kwa hii upanga kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo. I charge them now in the name of Jesus.
I want you to come closer, I want us to pray.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Usonge hapa, nataka tuombe.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanasikia baridi kwa miili yao? Yaani maneno inatembea mpaka unasikia hapana, unasikia utetemeke sasa. Jina la Bwana liabudiwe. Hivyo ndivyo maandiko.